Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni wengi ambao hawajui huu msemo ulitokea wapi na ni nini Musa alichokifanya kikawa ni cha kustaajabisha. Kabla ya kumaliza kile Musa alifanya na kikawa cha kustaajabisha, Firauni naye akaja akafanya vivyo hivyo, vikawa pia ni vya kustaajabisha. Kwa hivyo ndio maana watu wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ilikuwa ni siku ile wana wa Israeli walikuwa wanatolewa kutoka utumwani. Hiyo siku Musa alikuwa na fimbo ambayo aliweka chini ikakuwa nyoka. Sasa naye Farao akashtuka, akaita wachawi wenzake ambao pia walikuja na fimbo na wakaziweka chini na zote pia zikakuwa nyoka. Sasa kilichokuwa cha kustaajabisha zaidi ni kuwa ile nyoka ya Musa ilimeza nyoka zote za wachawi wa Firauni. Kwa hivyo vitisho vya Firauni vikawa sio vitisho tena kwa nyoka ya Musa. Sasa si leo umesoma ka something? Ndio maana wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na sasa si nimekufunza. Sasa tuingie kwa mada yetu ya siku ya leo ambayo ni hiyo hiyo tu. Sasa sisi asubuhi tumeamkia kustaajabu. Ati kuna sheria imesema imepelekwa bungeni, oh, kuna pendekezo lililopelekwa bungeni ati kuwapa idhini wale hawara. Mnajua hawara? Sitaki kuwaita ile jina mbaya wasinipeleke kotini, lakini kwa Kiswahili sanifu tunawaita hawara. Na kwa wale ambao hawajui hawara ni nani, kuna dada zetu na sister zetu, ama kuna wasichana ambao wameamua biashara zao ni kuuza asali. Sasa nikasikia ati kuna pendekezo limepelekwa kwa bunge na Chief Justice ati linasema ukikamatwa kama unafanya hiyo kazi ya kuuza asali kwa barabara usisumbuliwe na polisi. Niulize na siku na walisema kuuliza si ujinga. Kwani tumepungukiwa na mawazo mpaka tukafika mahali pa kuhalalisha hii kitu ambacho tulikuwa tumesema ni haramu? Juzi tu tumeulizwa tutoe ideas jinsi ya kuendelea kukandamizwa. Sasa tunapendekeza hata hii kazi, hata kama kazi ni kazi, ati kazi ya kuuza asali, kazi ya kuuza ngono, kazi ya kuuza burudani, ati iwe kazi na ukipatikana na polisi usiulizwe maswali. Bendera hufuata upepo. Watoto wa hawa hawara wakiona kinavyofanyika watayathamini masomo kweli? Watasema kama mama anafanya hii biashara na anapata pesa na mimi ni mtoto, ni what about mimi? Si watathamini vitu zingine za maajabu Na utashtukia hivi karibuni masomo yamedorora. And speaking of masomo, umesikia university sasa kuna vile sasa tutakuwa tunalipia, kila mzazi atakuwa analipa, eh? Sasa nikuulize, umejihami? Kwa sababu tunaenda kumasikinika zaidi, na ndio maana tumeambiwa tujipange. Januari karo inaenda kuongezeka, kila kitu kimepanda juu, kila kitu kinapanda juu. Siku hizi hata vitu zile zinapanda juu zingine ziliacha kupanda, sasa ni sukari, unga, chumvi, zote hizo ndizo zimepanda boss. Alafu nikuulize, wewe unaona aje bana hii maneno ya kupitisha hizi sheria ati huyu dada masista zetu akipatikana kwa hii kashfa ya ukahaba wasiulizwe maswali, ati hiyo pia ni kazi. Wewe unaonaje? Si ni comment pale kwa comment section, na maisha ikuwe lwalala, maisha ikuwe vizuri. Tuonane, lakini kabla niende, hata hiyo masomo bana, si lazima usome kwa university. Si wangapi wanaosea na madegree kwa nyumba? Wangapi wako na PhD na hawajapata kazi? Ukienda ma interviews utashtuka sana kusikia kuna mtu amekaa nje miaka 10. Kukaa nje miaka 10, si umesahau kila kitu ambacho ulikuwa umesoma? Hata ukiajiriwa kazi inabidi uende kitu inaitwa refresher course. Na najua hizo kampuni pia siku hizi zinaogopa kwenda hiyo gharama. Alafu pia hali ya kufanya biashara nchini imekuwa imefanywa ikiwa ngumu, na ikifanywa kuwa ngumu hivyo, kuna watu wanasafiri safari 38. Shida ikikuwa mbaya huku kwetu wanatoroka. Viongozi wakitoroka, wananchi watafanya. Ndio maana tunasemanga usishindane na ndovu kunya, utapasuka msamba. Ukiitisha kitu ambacho unajua hauwezi kuwezana nacho, alafu kwa bahati mzuri Mungu akutunuku, pambana na hali yako, rekebisha mahali, uhakikishe kwamba maisha inaendelea vizuri, hali ya wananchi hawalii kama vile wanavyolia. Lakini sasa shida ikikuwa mingi, wewe unatutoroka tu. Tunakusikia tu uko nchi za ng'ambo na kuharibu sana, unaenda kutumia zile pesa ambazo unasema hakuna. Na by the way nikuulize, si kuna pesa zilikuwa zimewekwa aside for El Nino ilikuwa inasemekana itanyesha? Si wasiweke kwa unga, wasiweke kwa sukari, si wasiweke kwa barabara? At least mwananchi apungukiwe na nini, apunguziwe mzigo. Punda atakufia kwa barabara, my friends. Na akikufia kwa barabara, mutaenda kufanya nini? Mutafanya nini? Na mnahitaji huyo punda awafikishe 2027 na 2032. Nimekasirika. Tuonane hata subscribe, si ndio? Na ufikishe hii video mahali pengine, na nakupenda sana. Kama umependezwa na hii content, fanya hiyo kitu, share, like, comment.